Kuna upole ambao watu wanaamini ni upole, lakini sio upole, ni upumbavu. Upumbavu ni mahali ambapo unashindwa kukemea uovu kwa kuhofia kwamba wale unaowakemea watakususia ama wataacha kanisa lako. Kwa hiyo unaanza kufundisha, unakuwa people pleaser. Lengo lako ni kuwakusanya, lakini katika kuwakusanya hapo unawapumbaza badala ya kuwasaidia. Yesu anahesabika kama mtu mpole. Maandiko yanamwelezea Yesu alikuwa mpole, lakini nenda kafuatilia majibu ya Yesu namna alivyokuwa anawajibu. Kuna mahali wanafunzi wake wanamwambia Herode anakutafuta. Akamwambia wanafunzi wake, kamwambieni huyo mbweha kwamba leo na kesho mimi naendelea kutoa pepo. Kuna mama mmoja Msamaria anamfuatilia Yesu, anataka msaada kwa Yesu, mtoto wake ana mapepo. Unajua Yesu alimwambia sikutumwa isipokuwa kwa nyumba ya Israeli peke yake. Yule mama akaendelea kuomba, akamwambia mama, sio vizuri chakula cha watoto kuwapa mbwa. Yule mama naye akaendelea kukaza, akasema baba, hata mbwa huwa wanakula makombo yaliyobaki kwenye meza ya bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Akamsaidia. Yesu alikuwa na upole wa aina ya kumsaidia mtu. Yesu alikuwa na upole wa kidaktari. Upole wa kidaktari ni ule ambapo mkono wako unakuwa umejikunja hivi, alafu unapigwa nyundo unyooke. Unaona daktari kama katili, lakini upole ule ndo upole, anakusaidia. Alafu kuna upole wa kipumbavu, mtoto kavunjika mkono umekaa hivi, alafu mama anamuonea huruma mtoto, lakini mtoto anamfanya awe nini? Mlemavu.